Ditram anampa mwili pale, mtu kalamba nyasi. Ditram anaikata ile nzuri, inatandikwa mkojo na kwenda juu kabisa. Muhammad Isa Junior wananchi na wameshaanza. Francis Nyambura Kahata anamwekea Faruku Shikalo. Kanda bado uko na mali. Kanda na mimina ndani ile katika nafasi, anautoa, apenyeza sindano ya moto ile kwa Zimbwe Junior mwanae. Zimbwe anamimina ndani kule, cheza Faruku Shikalo, weka mkwaju mwingine kule nje. Kahata anamimina ndani kule, cheza tena Faruku Shikalo. Sasa Jonas Mkude, nafasi nzuri, weka ndani kule, cheza tena MK14.
Jonas Mkude ametengeneza akaiua Shomari Kapombe. Faruk Shikalo akamuonesha ni nje ya 18. Yanga wanapaswa kuwa makini na Serge Pascal.
Mzamiru Yassin anaweka nzuri sana ile kwa Kahata. France amefend Kahata, weka ndani kule, oh, MK14 nje.
Francis Kahata anaweka vizuri kabisa, naona hesabu yake ya kukaa katikati ya walinzi yake, macho kwenye mpira ni vitu vyenye msaada.
Jaribio hilo la Adeyum Saleh Ahmed huu wa kipindi kifupi cha usajili kutoka JKT Tanzania.
Alipanda,
In a goal space anawekewa sasa MK4.
alikuwa anaenda na namna ambavyo alikuwa anapita, kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia.
Tazama tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalty. Tafsiri ya mwamuzi, hesabu MK14 ndani yenye nyavu zile,
Kwa nguvu na mahesabu, Meddie Kagere anaenda.
anaipenyeza pasi ya MK14 katika nafasi. Deo Kanda akifunga bao la pili, akifunga bao kwa msumari wa moto. Shomari Salum Kapombe, what a run! Akamgea MK14, akakanyaga back heel. Fantastic! Wow! Wow! 2-0. James Samuel kwako hiyo.
Makosa ya kiulinzi yanatanua uongozi kwa upande wa Simba.
Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kelvin Yondan amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile.
Ah!
Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo Aishi Manula, unaweza ukategua nyonga tafadhali sana. Juma Abdul. Yanga wanasaka malango, anapenyeza tobo ile, bonge la tobo. Weka ndani kule, mpira unaambaa, bado anaondosha nzuri kweli kweli. Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Unaona anayeamini, hakuna anaweza kuona kile ambacho kinatokea. Masikio yanasikia tofauti, macho yanaona tofauti. Wote David Aishi, nataka kwenda wapi? Aishi, roho yako muhimu hapo. 2-2 scoreboard kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Ahmed,
Aishi, nataka kwenda wapi? Aishi, roho yako muhimu hapo. 2-2 scoreboard kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Ahmed, kijana
Jaribu
amechukua mali akapita, lakini makadirio ama lengo la kupeleka mpira wapi, akakuta na
kipande kizo Adeyum anaweka pembeni ile kwa Chama. Nafasi nyingine anacheza vizuri kabisa. Kia Shomari tena anaimimina ndani kule katika nafasi, Faruka na ukosa, lakini uko aweke wapi? Anamwekea Hassan Dilunga. Dilunga atafanya nini? Udambwi dambwi upo. Tyron anamlinda, anapenyeza pasi nzuri, kisu kile. Deus Kaseke! Ah!
Ikpe alitengeneza nafasi kwa Deus Kaseke, alikuwa na uwezo wa kuingia ama kupunguza moja ama kumpasia Ditram Nchimbi, akaamua kupiga.
Kahata anamtafuta John Raphael Bocco
Andrew Vincent amekuja kuongeza kitu. Francis Kahata Nyambura alipiga vizuri, lakini John Bocco
na Kizima na Fadhili Niyonzima. Acha tuone kama tauwai. Mpira umeshatoka. Kiazimbwe Junior ananyunyiza ndani kutafuta Papa John Bocco, anagonga nguzo. Ah!
amejisahau hivi. Pasi nzuri kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Ameruka Andrew Vincent, ameruka Kelvin Yondan, wote wakapotea. Ikaenda kula nguzo ile, ikarudi haina mtu ambaye anaikuta.